Wanawake wote, ile kauli nzito ya wanawake kwamba mwanamke mwenzie ndio, mna kauli yenu, mwanamke mwenzako ndio adui yako, imefutwa na Mungu. Ndio maana leo Rais wa Jamhuri wa Tanzania ni rais mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana dhamana kubwa ya kuamka na kumpepesa mmewe, kumhakikisha hata kama mmewe alikuwa Chadema zamani akampigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nawaambieni Samia Challenge nikiiangalia, naiangalia katika mfumo sio wa Tanga peke yake, maana ni mfumo ambao unaleta maslahi kwa ajili ya taifa na vijana na kuwafungulia njia, na hili ndio linalofanywa leo na mkurugenzi wetu wa 50. Mnaweza mkaona kama ni jambo la mzaa, lakini sio jambo la mzaa. Kuwakutanisha watu wote hawa mkawaza mawazo sawa, ni jambo la Mungu amebariki, ni jambo la serikali imebariki, na ni jambo la maamuzi yako kuja kuchukua kitu hapa. Hapa hatujaja kula, kila mtu ana nafasi yake ya kula nyumbani. Hapa tumekuja kujenga mahusiano. Mahusiano ni connection. Kama huna connection huwezi kuwa imara leo. Mungu anatupa connection na serikali. Mungu anatupa connection na mkurugenzi wa Tanga. Mungu anatupa connection na DC wa Tanga. Mungu anatupa connection na mkuu wa mkoa wa Tanga. Lakini Mungu anatupa connection na mkoa wa Tanga. Wewe ulipo mwanafunzi, baba yangu, mama yangu, dada yangu, una jukumu kama umezaliwa Tanga kulinda maslahi ya Tanga, kulinda utamaduni wa Tanga na kulinda kile ambacho Tanga kimepewa thamani na Mungu. Tuna bandari, ajira zinatoka wapi? Kwa nini atoke mtu Kenya aje apewe ajira hapa? Kwa nini atoke mtu South Africa aje apewe ajira hapa? Tuna watoto wetu. Tuache tabia ya kuambia watoto wetu msiende shule, tumieni, fanyeni kazi, watoto waajiriwe ndani ya Tanga yao wenyewe. Tanga ni kubwa, ina kilimo hapa. Tanga ni kubwa, ina ardhi yenye rutuba. Tanga ni kubwa na ndio mji unaoweza ukakaa. Kuna kipindi cha joto, kipindi cha baridi, lakini mifumo yake inasomeka. Kupitia mkurugenzi huyu anaweza akatoa fursa mbalimbali zinaweza zikawasaidia vijana wetu. Ile kauli elimu ni ufunguo wa maisha sikatai. Mimi leo niwahadisieni story moja ndogo tu kwa kumalizia. Mimi sijasoma hivyo, lakini na maarifa na juhudi kuliko aliyesoma. Kuna muda mwingine elimu ni joho tu, lakini juhudi na njia na maarifa yanaweza kukufanya ukafika pale panapohitajika. Niwaombeni sana sana sana. Ni muda wa kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni muda wa vijana kuamua maamuzi sahihi ya kufika malengo. Tanga ni kubwa, Tanga ina kila dhamana. Tanga imetoa viongozi mbalimbali wanaoheshimika ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuna dhamana ya kuijenga Tanga kwa vitendo, na tuna dhamana ya kushirikiana na Samia Challenge kujenga mahusiano bora na wenzetu wa mikoa mbalimbali. Naona mgeni, tuna wageni. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, wazee wangu, tunajua kuna changamoto, kuna patience za wazee, mikopo midogo midogo, na bahati nzuri serikali yetu imeandaa mikopo ya kina mama, tumeandaa mikopo ya vijana, imeandaliwa mikopo ya wazee. Huyo hapa mkurugenzi, mna wabunge na mna wadau mbalimbali. Ni muda sasa wa kujituma, sio muda sasa wa hadithi. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda katika uchaguzi mkuu kesho kutwa. Nchi hii, mimi nawaambieni nyinyi, nchi hii haina siasa. Nchi hii haina siasa, ina porojo tu. Naona na mbunge wetu anaingia sasa, mimi nani nisinyamaze?
Mtazamaji wa Clouds TV ambao unafuatilia hivi sasa.
Karibuni sana. Naomba niendelee. Nawashukuru sana. Nilikuwa nimesimamia hapo. Nchi hii haina siasa.
Nchi hii ina porojo, na porojo ndo zinazotufanya tukae vijiweni tujadili. Ukianza kujadili porojo unapoteza muda wako wa kutafuta fedha. Twendeni tukaazimie yale ambayo tumepewa na Mungu kwamba kuilinda taifa hili. Vijana wenzangu, mimi kazi yangu ni sanaa. Mimi na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao nchi nzima. Mimi hapa nataka niwahakikishie nyinyi, kuajiriwa kunaweza kuwa kuna thamani, kujituma kuna thamani kubwa sana, hasa vijana wenzangu wa shule huko. Watu wengi mnakaa mnatembea eti na madaftari, tunatafuta ajira, ajira inaanza na wewe kujikubali kwako kwanza, kama mimi nilivyokujikubali na mpaka nimesafirishwa kuja hapa, hii ni ajira yangu. Wewe unashindwa nini kujiajiri? Wakati unasoma, hapo ulipokuwa unasoma, mwalimu anakufundisha, tenga na akili ya kujiajiri, jichanganye na watu, jiongeze juhudi, maarifa, usikate tamaa. Wengi mnakata tamaa. Hata kuna wanawake kupaka poda sasa hivi wanashindwa, eti umri umeenda. Hakunaga umri umeenda mpaka umekufa. Lazima ujipambanie, kuwa strong, kuwa msafi, jilinde. Acha hii mambo ya kusema umekata tamaa. Umekata tamaa vipi? Wewe sio mgonjwa na wa hospitali akate nini? Jisimamie, jilinde. Wala mwisho niwaambieni, Tanga ni yenu. Nyinyi ndio mtafanya maamuzi ya Tanga. Nyinyi ndio mtaionyesha Tanga ni nzuri. Leo hii ukizungumzia Tanga sehemu yoyote mkoa wa Tanzania, kila mwananchi anatamani kuja Tanga. Kuna kauli nzuri zimetolewa za Tanga. Tanga kunani? Tanga ukija mara moja urudi. Hiyo yote inaitambulisha Tanga. Vijana wenzangu, mmeandaa nini cha kuifanya Tanga iendelee kuwika? Mna vitu gani vya kufanya Tanga iendelee kuwika? Mna vitu gani vya kuifanya Tanga iendelee kuwa strong? Nyinyi ndio mna jukumu na Tanga. Samia Challenge imeanza, nendeni mkamalize. Hakuna kurudi nyuma. Hongereni sana Samia Challenge. Na sisi tunawaahidi tutawakaribisha. Mama Ongea na Mwanao, taasisi yetu inaenda kufikisha miaka 8, na kuahidi mkurugenzi tutawakaribisha wawepo kundi zima mkoa wa Dar es Salaam, na wale washindi wa hapa nao tutawakaribisha Dar es Salaam miaka 8 ya Mama Ongea na Mwanao. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Hakuna kukata tamaa. Elimu ni shahada, elimu ni ufunguo wa maisha. Juhudi na maarifa ndio maisha yako mpaka milele.
Tulichokifanya sisi jiji la Tanga ni kuhakikisha shindano hili linafanyika vizuri na zawadi zinapatikana. Niwaahidi vijana, kwanza nimeona watu kutoka vyama mbalimbali na mmoja amekuwa mshiriki, nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu sisi sio wanasiasa, wanasiasa wapo hapa wenyewe. Sisi ni watendaji. Watendaji kazi yetu ni moja tu, kupata miongozo, sera pamoja na kanuni kuweza kutekeleza shughuli za kuwasaidia wananchi kimaendeleo. Mimi nina mambo machache sana. Tanga nimetimiza miezi miwili siku mbili zilizopita. Lakini Tanga naijua mimi ya mwaka 80 mpaka wale wasanii wakaimba Tanga kunani, Tanga inarudi kwenye miaka ya 80. Ni ushahidi wa wazi kabisa. Hapa tulipo jengo hili limegharimu zaidi ya bilioni 8.7. Nina imani hatukuwa na stendi kama hii. Wengi tulikuwa tunatumia treni na mabasi yale ya zamani. Na mnakumbuka basi moja inaitwa Katiba. Sasa hayo ndio yalikuwa mabasi. Unakata tiketi leo, unasafiri baada ya miezi mitatu. Sasa maendeleo yanakuja. Maendeleo ni mimi na wewe. Mimi niwaombe sana washiriki. Mshiriki atakayefanya vizuri kitaifa pamoja na kimkoa, mimi nitatoa zawadi ya shilingi milioni 1. Natoa zawadi ya shilingi milioni 1 sio ya kwangu, kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Tanga, ili iwe chachu kwa vijana wengine. Watu hawajui historia ya Tanga School, watu hawajui historia ya Garanosi, wala hawajui historia ya Old Tanga. Lakini sisi ambao tulisoma miaka hiyo tunajua ugumu wa kupata nafasi kwenda kusoma kwenye hizo shule kongwe. Leo vijana wetu wanajivunia madarasa mazuri yaliyojengwa na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.